Karen Billington ni manager wa Spring Hill Ventures na Spring Hill Academy. Leo tunatambulisha rasmi racing ambazo tunatarajia kuzifanya tarehe 29 Novemba ambazo zitaitwa Sakra. Actually its long form ni Spring Hill Academy Cycling Race. Mbio hizo zitafanyika kwa kutumia usafiri wa baiskeli. Watu wataendesha bicycles kwa 25 to 30 kilometers. Mbio hizo zitafanyika katika barabara za Mtumba, mji wa serikali. Lakini pia dhumuni kubwa la kufanya racing hizi ni kurudisha pia zile positive impacts katika jamii yetu, ambayo tumelenga hususan ku raise fund kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi ambao wanasoma katika shule za serikali, lakini pia wanaishi katika mazingira magumu. As you all know kwamba tuna familia nyingine ambazo tunaishi nazo katika jamii, wanafunzi wanasoma katika shule za serikali, lakini pia wanaishi katika mazingira magumu. From nyumbani, the way mtoto anaenda shule, anakuwa hayuko in proper uniform, viatu anaenda maybe hana viatu vizuri vya kuendea shuleni, lakini pia madaftari, zile needs za shule pia anakuwa hana za kumtosheleza ili kupata elimu yake. So hizi mbio zitalenga katika ku raise fund ambayo asubuhi tutafanya hizo mbio za baiskeli kwenye barabara za Mtumba, lakini jioni tutakuwa tuna Spring Hill Gala ambayo tuta raise hizo fund na tunatarajia ku raise milioni 100 kwa ajili ya kusaidia hao wanafunzi ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini hususan wanaosoma katika shule za serikali. We are private schools, lakini tumeamua kuwa accommodate wale ambao wanasoma katika shule za serikali, kwa sababu most of the families ambazo zinakuwa zina accommodate kwenye private schools wanakuwa wamejipanga, wazazi wanakuwa na uwezo, lakini kuna wale wengine ambao uwezo wao ni wa chini. So tumelenga hususan katika kuwasaidia wale ambao wapo katika mazingira magumu, wenye kipato cha chini, ili kuweza kuwasaidia kupata elimu bora kama wanayopata watoto wengine katika shule zetu. So katika mbio hizo tunategemea tuwe tuna washindi tofauti tofauti, kutakuwa kuna zawadi zitakazotolewa, kutakuwa pia na burudani ambayo watu watapata wakati wa jioni katika Spring Hill Gala event. Itafanyika Mabeo Complex. Tutakuwa na mgeni rasmi wa heshima kabisa, tutamtangaza hapo baadaye. Lakini pia katika ku exchange ideas na kupata moja na mbili zile ambazo zinawasibu watu wengine katika jamii, ili kushare different ideas sisi na wao.
Lakini mimi ni balozi mzuri sana wa Spring Hill Academy School of Excellence. Nimependa sana kuhusiana na upendo ambao shule yetu inao, especially kwa shule nyingine za serikali, ambacho ni kitu kizuri sana sana sana, ambacho kwa kweli yani kwa jinsi ambavyo mimi nimeona kitu kama hichi kingekuwepo katika miaka iliyopita, umeona yani sisi wenyewe tungekuwa mbali. Unajua mimi nimeishi Swaswa, na nilikuwa nasoma Ipagala, shule ya msingi Ipagala. Umeona eh? So wakati nimepata nafasi kuja Domseki nakumbuka sisi kule ilikuwa kipindi hicho maji hayajafika, kwa hiyo tulikuwa tunafulia mashati yetu tunafulia maji ya kisimani. Kwa hiyo nilikuwa nikiwa kule na wenzangu wale Waswaswa ambao tulikuwa kule, shati linaonekana ni jeupe. Lakini nikija huku nikakuta kuna wale vijana ambao wamevaa mashati ya tomato, shati langu linakuwa la njano. Kwa hiyo kitendo kile cha kwamba shati la njano ilikuwa inanipunguzia confidence. Nilikuwa napenda kukaa nyuma, sitaki kujitokeza, sababu nilikuwa sitaki kuonekana. Na nakumbuka nilivyofaulu, sasa sisi tulikuwa tumetoka kwenye familia maskini, mamangu alininunulia kiatu.
Kimebinuka hivi, anasema hii soli nzuri utakaa nayo muda mrefu, kumbe kiatu cha kike. Umeona? Kumbe kiatu cha kike. Sasa mama unajua akishasema inakuwa ni ngumu kumnanilia, umeona? Lakini sasa ukipata shule kama hii ambayo ina upendo wa ku raise fund, ikamletea kijana kiatu kizuri, ikamletea kijana shati zuri, kwamba ikawa yeye na mtu mwingine ambaye anaonekana yuko na uwezo wako sawa, hapo wanakuwa wanapimwa sana sasa kwenye akili tuna uwezo. Lakini watoto wengi wa kwetu wamepunguza confidence, na confidence ile au ile hali ya kujiamini kutokana na sehemu anapotokea. Na anasema kwamba tusimame kwa ajili ya kuwasaidia wengine, na kwa sababu hili ni swala la jamii, tunasaidia jamii, na ndio maana tunashirikisha wanajamii. Tutakapotoa utaratibu mzuri wa namna ambavyo kuwapata wale watakaokuwa wanaendesha hizo baskeli ili kuweza kujua kama utaendeshea tobo, utakuja na baskeli yako ya mfupa au zile delela zile sasa bado uko hapo hapo, inakuwa ni wewe. Lakini kwa yoyote atakayeendesha baskeli, yoyote ambaye atakuwepo siku hiyo katika gala dina, hata wale watakaoshangilia kuwepo katika njia, kwa sababu tumechagua pia kule kule Mtumba ndio ambako tutaenda vizuri, na tena kule kwenye zile baba za vumbi zile unakata unatambaa nayo. Umeona, yeyote atakayefanya chochote pale, yeye pia atakuwa amechangia mtoto mmoja. Na katika jambo kama hili za CSR ndio mambo ambayo sio tu unakuwa unayafanya kwa ajili yako mwenyewe, lakini unayafanya kwa Mungu mwenyewe, na inakuwa ni kama sadaka ambayo unatoa kwa ajili ya kumsaidia mtoto mwingine, kumsaidia mama mwingine, au kuwasaidia wengine ambao hawana uwezo ili waweze kupata chakula kizuri, lakini pia wapate zile school equipment, kuona zile madaftari makubwa makubwa. Umeona, mtoto awe na peni nzuri, awe na kifutio cha aina yake. Umeona vitu ambavyo vimeongezea uwezo ili akose kitu cha kujilaumu kwamba kwa nini hajapiga hatua. Kwa hivyo ni wazo zuri ambalo Spring Hill Academy wamekuja nalo, na mimi ndio maana kama balozi ni waombe wakazi wa Tanzania nzima actually, kwa sababu jambo litafanyikia Dodoma, lakini litafanyikia pale Mtumba, ila mtu yoyote popote pale ambapo anakuwepo atapata nafasi nzuri ya kujua namna gani anaweza akashiriki, umeona, akaendesha ili akaweza kufika mbali.